Mazuri unayoyafanya kwangu Baba, ndiyo yananifanya niimbe uzuri wako, na ule upendo unaonionyesha maishani mwangu ndio unanifanya niimbe wema wako. Sijui nitakulinganisha na kitu gani Mungu, ili kulinganisha upendo wako. Na ndiyo maana ninaimba uzuri wako Mungu. Acha kwa kinywa changu nikusifu, nikuimbie kwa yale mazuri umefanya kwangu. Mungu wangu, Mungu, hakuna kama wewe, Jehova Yawe, hakika nimekuona wewe una upendo,
Upendo wa kweli,
una upendo wa kweli Yesu,
upendo wa kweli,
hakika upendo wako ni wa ajabu,
upendo wa kweli,
haufananishwi, haulinganishwi Yesu,
upendo wa kweli,
una upendo, upendo,
upendo wa kweli.
Uliutoa uhai wako kwa ajili yangu, ukaangikwa msalabani na ukaaibishwa. Hiyo yote ni kwa sababu ya upendo wako. Hakuna mtu angeweza fanya yale ambayo uliyafanya. Sijui nikulipe nini Mungu wangu, ndiyo maana ninakuimbia tu na kukupa sifa. Nimekuona Mungu, wewe una upendo,
Upendo wa kweli,
una upendo wa kweli Yesu,
upendo wa kweli,
hakika upendo wako ni wa ajabu,
upendo wa kweli,
haufananishwi, haulinganishwi Yesu,
upendo wa kweli,
una upendo, upendo,
upendo wa kweli.
Haujaniacha Yesu, una
Upendo wa kweli,
una upendo wa kweli Yesu,
upendo wa kweli,
hakika upendo wako ni wa ajabu,
upendo wa kweli,
haufananishwi, haulinganishwi Yesu,
upendo wa kweli,
una upendo, upendo,
upendo wa kweli.
Subiri muujiza wako baba, subiri, subiri muujiza wako mama, subiri, subiri muujiza wako kaka, subiri, subiri muujiza wako dada, subiri. Subiri muujiza wako baba, subiri, subiri muujiza wako mama, subiri, subiri muujiza wako kaka, subiri, subiri muujiza wako dada, subiri.
Utapewa wakati wa Bwana ukifika, utapata. Wakati wa Bwana ukifika, utapewa. Wakati wa Bwana ukifika, utapata. Subiri muujiza wako baba, subiri, subiri muujiza wako mama, subiri, subiri muujiza wako kaka, subiri, subiri muujiza wako dada, subiri. Subiri muujiza wako baba, subiri, subiri muujiza wako mama, subiri, subiri muujiza wako kaka, subiri, subiri muujiza wako dada, subiri. Twajifunza kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu, alisubiri mtoto muda mrefu akapata. Twajifunza kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu, alisubiri mtoto muda mrefu akapata. Kampa. Subiri muujiza wako baba, subiri, subiri muujiza wako mama, subiri, subiri muujiza wako kaka, subiri, subiri muujiza wako dada, subiri. Twajifunza kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu, alisubiri mtoto muda mrefu akapata. Twajifunza kwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu, alisubiri mtoto muda mrefu akapata. Kampata mtoto Isaka uzeeni. Na wewe ndugu yangu, wewe subiri, usikate tamaa ndugu yangu, utapata. Usikate tamaa mama yangu, utapata. Wakati wa Bwana ukifika, utapata. Wakati wa Bwana ukifika, utapata. Subiri muujiza wako baba, subiri, subiri muujiza wako mama, subiri, subiri muujiza wako kaka, subiri, subiri muujiza wako dada, subiri. Subiri muujiza wako baba, subiri, subiri muujiza wako mama, subiri, subiri muujiza wako kaka, subiri, subiri muujiza wako dada, subiri. Ndugu yangu, yawezekana umesubiri mtoto kwa muda mrefu, yawezekana umesubiri nyumba kwa muda mrefu. Yesu anaenda kukutokea sasa. Yesu anaenda.
Lakini wakati huo wasiketi hawa ladies, nikiwa naendelea kuwaalika maharusi wetu sasa waweze kuingia studio, utakuwa unaendelea kuwapa burudani taratibu, lakini ndugu na jamaa, wazazi, wageni waalikwa wote pia tutakuwa tunajumuika kwenye hili kwa ajili ya kuserebuka taratibu na hii burudani ya studio. Naam, studio, kazi ni kwako. Wa bwana harusi na bibi harusi ndio wanasogea sasa. Naomba sasa ile studio track iliyoandaliwa kwa ajili ya wao wasindikizaji waanze kusogea. Naam, studio, kazi ni kwako. Lakini wageni waalikwa wakiwa hawa ni wasindikizaji tu, sio maharusi. Na wao pia wanachungulia barabara kama iko safi. Mnaweza kusogea, mnasogea, mnasogea. Naam. Naam. Naomba sasa kwa studio tafadhali. Asante. Sasa ndio wakati murwa, ndio wakati mzuri kweli kweli, wakati adimu tuliokuwa tunausubiri wa kuwaleta maharusi wetu ndani ya kanisa hili ili waweze kufunga pingu zao za maisha hapa. Naam, kama sauti hii inasikika, naomba sasa waweze kusogea taratibu kweli kweli. Yes. Studio tafadhali, studio tafadhali. Wakati naweka mambo vizuri ya kiitifaki, ni kumbe maharusi wetu sasa ndio wanaingia namna hiyo. Jamani, wamependeza hawajapendeza? Kana kwa kweli hafla hii. Jamani, hebu tuwapige basi makofi. Vigelegele, nderemo. Asante sana. Naam. Kwa kuwa taratibu zinaendelea na siwezi kusema sana hapa kwa kuwa bado baba askofu hajawavalisha pingu. Nilitaka nianze kusema mengi sana ya KMC, lakini sasa nasubiri kwanza akishamaliza na mimi niseme ya kwangu ya KMC ambayo jamani, makofi basi. Naona mnanisikiliza kwa kweli. Namna hiyo. Yes.
Leo tunayo furaha kushuhudia mbele yetu sote.
Yes, namna hiyo. Hawa maharusi wetu, naomba sasa kwa heshima na taadhima studio waweze sasa kuketi taratibu, wachukue nafasi zao bila kuchelewesha muda. Yes, wanaketi taratibu kabisa namna hiyo. Asante sana. Yes.
Mtume wako Ajudi Simukoko.
Yes. Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Na wasalimu wote kupitia jina la Yesu. Amen. Wangapi wanayo amani asubuhi ya leo? Wangapi wanabarikiwa na tukio hili? Na wanaona wivu hawawezi kujitokeza, hiyo ni ndani kwa ndani. Naomba tuketi. Yeye na Moto unawaka mumo kwa Mungu ndani kwa ndani. Amen. Namshukuru Yesu ambaye amekuwa sababu ya sisi kukutana asubuhi ya leo. Naomba nichukue nafasi hii kwa ajili ya utambulisho kwa baadhi tu ya watu. Hatutatambulisha wote, tutatambulisha kama makundi makuu matatu. Ukiona hujahusika katika makundi hayo, binti, mtu mmoja atasimama kwa niaba ya wote, na then tutatambulisha watumishi, halafu tutaona kinachoendelea.
Haleluya.
Lakini kabla ya heshima, hakuna Mungu kama wewe. Ee Bwana uliyejua ratiba ya siku ya leo na ulishaiweka kwenye ramani yako, na asante kwamba leo imetimia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninashinda kualika mkono wako yatamie ibada nzima tangu mwanzo hadi mwisho wa tukio hili la ubariki wa ndoa hii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uzima, amani, furaha vitawale katika tukio hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lipitalo majina yote, ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Basi tuanze na upande wa baba, mtu mmoja ajitambulishe kwa niaba yao, alafu pia tuje upande wa binti, mtu mmoja, yani tuanze na upande wa kiume, alafu then upande wa kike, then watumishi wasogezee mic tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimesimama hapa mkubwa wake Allan. Sijaja peke yangu. Niko na timu kubwa hapa. Nitaomba nisimamishe moja moja.
Wasimame wote kwa pamoja according the way muda tulio nao.
Hallelujah, glory.
Amen. Wa binti.
Uhuru wa Yesu. Tunaitikia ni wa milele. Baba wa binti yetu bi harusi, napenda kuchukua nafasi hii kuwatambulisha familia nzima ya bi harusi. Asante.
Amen.
Amen.
Na wasalimu kupitia jina la Yesu.
Amina.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Danford Mbembela, natokea Isansa Songwe. Nashukuru Mungu kwamba nimekuwepo mahali hapa Yerusalemu pamoja na kuwepo kwenye hafla hii.
Yes.
Imempendeza sana Mungu na nina furaha kubwa sana kuwepo hapa.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mbele yenu nimesimama kwa majina ya kiserikali Stefano Wagorise Mwakatobe, katibu mkuu wa kanisa la Jehovah's Pentecost Church. Nawakaribisha sana makao makuu, lakini ni
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninawapenda.
Amina.
Ninawakaribisha sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Sabina Abiudi.
Amina. Amina. Amina.
Askofu aliyesimama hapa ndio ubavu wangu. Na Mungu awabariki sana, karibu.
Amen. Mama huyo.
Amen. Haleluya. Right, kabla hatujaendelea sana na jambo lolote, naomba nitoe ratiba hii ili watu wajiandae, kwa sababu hapa tumekutanisha mikoa miwili, kaskazini na kusini. Ya, ni kaskazini na kusini. Sasa baada ya kuwa nimebariki mkoa wa kaskazini, watakuja na nyimbo zao za kwao, wimbo mmoja.
Walishaoana bila utaratibu wa Mungu, au wale ambao walitengana kabla ya wokovu sasa wanarudiana. Haleluya! Kwa tukio la kubariki linahusika na watu waliooana kabla, aidha walikuwa wameoana ndoa ikatengana, wanaamua kurudiana tena, ndoa inabarikiwa. Haleluya! Kwa hiyo hili ndilo tukio ambalo liko mbele yetu katika mchana wa leo kwa ajili ya vijana wetu hawa wawili. Sasa sio vijana ila niseme baba na mama, kwa heshima halisi inayowahusu ni baba na mama walioko mbele yetu siku ya leo. Kuna kitu wanatufundisha. Na moja mstari wa 10 Biblia inasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema, wala si mabaya, siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu ya kitani, hufanya kazi yake kwa mikono kwa moyo. Anafanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla hujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona bidhaa yake kama ina faida, taa yake haizimiki. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake hushika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia madhuria ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huiangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, na mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono, mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake ya msifu malangoni. Haleluya. Maneno haya yanajieleza kabisa na yako wazi kabisa. Hebu wanawake walioolewa wanyoshe mikono juu. Walioolewa wanyoshe mikono juu. Haya, swali la pili, walioolewa hawako kwenye ndoa nao wanyoshe mikono juu. Waliolewa alafu hawako kwenye ndoa, taa zao zinachelewa kuzima, na wangapi wanatangulia wa baba kwenda kitandani?
Hapo hapo.
Yaani nina maana hii hapa, kuna wanawake ambao kabla baba hajaenda kulala yeye ameshaenda kulala. Kuwa na mwanamke wa aina hiyo. Na pia ni kosa kubwa sana wewe mwanamke kuwa wa aina hiyo, unayewahi kwenda kulala kabla ya mume wako. Tafsiri yake ni nini? Ya kwanza, huna kazi yoyote unayofanya. Yeyote anayefanya kazi ya kutosha, ndio maana umesikia mwanamke huyu wa Mithali anasema kwamba anaucheka wakati ujao, maanake hana hofu na wakati unaokuja. Huyu mwanamke huamka kabla usiku haujaisha. Wangapi leo wanawake wanaojitahidi kuamka saa 11? Nyosha mkono wako juu. Unayeamka kabla saa, yani saa 11 ushaamka. Mmoja, Wengine wa pili, wengine watatu huko kule. Kwa hiyo wamama wengine wote ni wamama wa hasara tu. Haleluya. Yaani maisha hayo, mwanamke huyu ni mama wa hasara. Siku zote uchumi, hakuna wakati uchumi umepatikana kwa njia nyepesi. Mifupa zinatakiwa ziwe zinachoka kulala, na kama ulikuwa na godoro kubwa basi punguza, nunua nusu, yani nusu futi, ili angalau akilala sana akutane na mbao, yani chaga zile zinaitwa, zimshitushe amke, kwa sababu vinginevyo mtaishi kwa hasara. Tafsiri yake ni nini? Haikuwa rahisi kama Leocadia angefanya vitu havieleweki kwa Allan kwa muda waliokaa, kwamba Allan awe mpumbavu gani aende kufunga ndoa na mwanamke zezeta, haingekuwa rahisi. Hiyo kitu haipo. Labda kama ulibahatika mwanamume ambaye akili yake haijakaa sawa, lakini kama mwanamke ambaye akili yake imekaa sawa, anawaza mbele, anawaza maisha ya baadaye, hawezi kukubaliana na mwanamke ambaye hamna anachoingiza katika familia, hamna anachokifanya katika familia. Anasema Sulemani, kati ya watu waliokuwa mabingwa wa kuoa, Sulemani alikuwa bingwa wa kuoa. Mke ambaye yuko safi kabisa, hajakosea. Mwanaume yani mume wake akipita mtaani, yani akifika tu kwenye kundi la watu watatu wanne, anajulikana kwamba fulani naye yupo. Kwa umakini wa huyu mwanamke anavyoyatengeneza mazingira ya mume wake, popote pale mume wake akiingia, yani lazima ajulikane naye baba fulani yuko hapa. Ni kwa mipangilio ya mwanamke. Leo hii tuna wanawake mpaka kufua tu tabu, yani kufua nguo 10 tu tabu, binti mdogo kabisa. Sasa unajiuliza, umeoa mtu, umeoa jini. Jini nalo ndo nasikia ndo watu wanayapenda sana, maana yanafanya kazi sana. Sasa hata kwenye sifa ya jini nako hayupo, ni pepo, sijui pepo la aina gani, unashindwa kuelewa. Mpaka mwanamke nguo za mume wake zinafuliwa na msichana wa kazi. Hivi inakuingia akilini mwanamke? Hivi unazijua nguo za mume wako, unajua thamani yake? Au ulibahatisha kuolewa naye? Yaani mpaka vile vinguo vingine vile vipensi masi asili. Haleluya. Haleluya. Alo, kama unaye wa huyo usimlete, nibariki ndoa yenu, sitakubali. Sitakubali kubariki ndoa ambayo kesho itaproduce migogoro. Haleluya. Haleluya. Baada ya maendeleo ni wachache sana. Kama wapo wababa wanao enjoy wali uliopikwa na mumewe, mkewe, ni wachache sana. Na baba wameshalizika ishe, wa baba sasa hivi wamechoka. Angalie sahani zitakazokuja pale mezani zitatofautiana. Vijiko vitatofautiana. Vikombe ninavyotumia mimi kanuni yangu, kikombe ninachonywea huwa ni cha kwangu tu. Kijiko ni cha, yani hata wanangu watoto wanafahamu mama yao hayupo, hawawezi kuleta kijiko ambacho na wewe utakuja ulie na mimi nilie. Yani hiyo nyumba itakuwa imenishinda, uongozi umenishinda. Haleluya. Najua tunamuonea tu Mungu, tunamuonea, yani huyu Yesu tunamuonea. Saa zingine mama yuko, badilisha mume wangu, badilisha, analia na kulia, mama amekesha. Amesahau kufuatilia mume wangu huwa analalamika katika vipengele vingapi. Badilika katika hivyo kwanza, alafu kamwambie Yesu shughulika naye. Badilikeni, mlio wengi hapa mko kwenye level za kati, ambao ni watu wazima hapa ni wachache sana. Kwa kabadilikeni tabia. Leo hii wanawake wa kisasa bila mafuta na nyanya, nakwambia hauli mboga hiyo.
Mboga ya mabinti wa sasa bila kumpa mafuta, kumpa nyanya, kumpa na hoho, kumpa na maya matangawizi, yani vitu vya ubunifu mwingine unakwenda kutuharibu sana. Kata kasukari kidogo, lakini sio ninyi kwenda kukaa. Haleluya! Unajua ilitokea siku moja mama mmoja akawa kero sana, lakini zaidi ya kero binti akaenda mbali zaidi. Sema, mama binti yule alikuwa na roho mbaya, lakini bahati nzuri yule mama mkwe hakuwa na tabia mbaya ya kwenda kwenda mara kwa mara, hakuwa nayo, lakini yule binti alikuwa tu na tabia ya kuwachukia ndugu za mwanaume. Shika, mnanielewa vizuri? Haleluya. Hakutaka kabisa wapite pale. Na mbaya zaidi, afadhali bwana umecheza kete vizuri toka kaskazini wao kusini mpaka waje wakutembelee, miaka imeenda. Yaani hapo umepona parefu, maana lazima nao wajipange vile vile, nauli kwanza, watakujaje? Kwa hiyo wakija hawawezi kuja kizembezembe, kwa hiyo inalipa kote kote. Haleluya. Basi ikatokea binti akachukia sana, akamuuliza mume wake, hivi mume wangu tufanyaje? Hawa wazazi wetu naona yani wamekuwa kero kweli. Sasa najiuliza inakuwaje? Sema sasa tumuondoe nani kati ya hawa? Mume ikampa shida. Tunafanya kwa nini? Sasa mimi nimechoka. Akamwambia fanya unavyoweza, fanya unavyoweza. Binti wa watu kaandaa chakula chake vizuri, pika vizuri, pika chakula chake vizuri kabisa kabisa kabisa, kiandae kweli kweli. Siku hizo ana raha sana na mama mkwe wa. Siku ya kubariki ndoa ya ndugu Allan Jonas Bankwa na Leocadia Patrick Due. Ndugu zangu, sisi sote tumekusanyika hapa leo, tumekuja kushiriki nanyi Allan na Leocadia furaha yenu katika tukio hili la leo tarehe 12 Disemba 21. Kumshukuru Mungu pamoja kwa muda mliodumu katika ndoa yenu tangu mlipooana hadi leo. Inabarikiwa na kupewa cheti cha kuwa ni mume na mke halali mpaka kifo kitakapowatenganisha. Napenda kuuliza kithibitisho chochote ulicho nacho Bwana Allan kuthibitisha kwamba kuanzia leo sasa unamfunga moja kwa moja Leocadia, tofauti na vile mlivyoishi kuanzia jana na kurudi huko nyuma, kwamba leo sasa unamfunga moja kwa moja, anakuwa mke wako. Kama milele ipo basi iwe ya milele, kama haipo mpaka kifo kitakapofika. Hebu inua juu waoneshe watu. Nimesema pale mwanzo kwamba ndoa ya kubariki haina maswali. Hata hivi simuoni nabii katikati. Wamemficha wapi nabii? Yaani usiona ilivyonoga, stories zimeanza. Makofi na vigelegele. Unajua ndoa hizi za kuoa mpaka siku moja mnakumbuka niliwatangazia hapa. Nilisema ndoa tunapima afya, tunapima virusi, tunapima na magonjwa mengine, lakini hatupimi vizazi. Niliwatangazia hapa kanisani kwamba tukipima hivyo tunapima na vizazi. Je, kizazi chako kiko salama? Vieleweki. Familia moja ilisema twendi. Twendi. Haleluya. Ili kwa kuwa vinaeleweka basi unaishi vizuri. Okay. Tumeiona hiyo. Nadhani twende Leocadia tuthibitishie kuanzia leo, hata kama bwana ana shida shida sido kule, pengine amewaona waliojaza jaza na weupe weupe, akawa anakupigia hesabu namna ya kudaiveji. Sasa unaambia leo umepita kwenye kona mbaya. Yaani leo amepita jamaa kwenye kona mbaya. Hebu Mabibi na mabwana hawa wathibitishe mambo haya. Alafu mwezi ujao nibariki ya kwako pia. Kama ibariki inakuwa ni pesa tu. Hiyo pete, nua kabisa hiyo pete waione. Jamani, mmeiona wote? Makofi na vigelegele vingi kwa Binti Leocadia Bankwa. Haleluya. Asante sana, asante sana, asante sana. Sasa Bwana Allan Jonas Bankwa, naweza kugeuka sasa kuelekea kwa ajili ya kuvishwa pete sasa. Allan utashika kwa mikono ikae hivi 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 hivi, hivyo hivyo hivyo. Okay. Haya, makamera mani hapo imekaa sawa? Imekaa sawa eh? Okay. Sasa Bwana Allan utatamka maneno haya, jitaje, lete mic ile nyingine kama ikiwezekana, kama ina opaleti. Mimi Allan Jonas Bankwa
Mimi Allan Jonas Bankwa
na kufunga rasmi.
na kufunga
Ngoja kwanza usubiri. Ngoja subiri. Na kufunga rasmi siku ya leo
rasmi siku ya leo
pete hii na kuoa kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
pete hii na kuoa kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Visha. Hallelujah. Okay. Tukiwa hapo tena, Allan, peleka mkono wako wa kushoto. Sema, mimi Leocadia Patrick Due
Mimi Leocadia Patrick Due
naolewa rasmi na wewe Allan Jonas Bankwa, pete hii naolewa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Haleluya. Okay. Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa kadri yenu wewe Bwana Allan na Bi Leocadia mlivyokubaliana katika ndoa hii takatifu na kuweka ushahidi mbele ya kusanyiko hili, na mumeonyesha ukweli wenu kwa kupeana pete na kushikana mikono. Kwa mamlaka niliyopewa natamka kwamba sasa ni mke na mume kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga magoti. Naomba watumishi. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ni Mungu mwenye kubariki, unayebariki Bwana, uliye mwanzo na mwanzilishi wa ndoa duniani kwa Adam na Hawa, vivyo leo Allan na Leocadia imekupendeza Kristo Yesu wawepo katika pingu za maisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika ninawabariki maisha yao, kazi zao, mipango yao na ndoa yao iwe ya amani na furaha. Adui mwingine asiwe na nafasi, magonjwa, mikosi, laana, balaa na nguvu za kila aina za ulimwengu zisiwe na fungu wala sehemu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, ninabariki kwa jina la Yesu, amen. Uinuke.
Ngwino mukobwa hewe mwiza wanje, hewe naragukoye, hewe akanabuki umuyo.
Mfise iduka muyo n'imodokari mbarira. Yaramabwire hewe rwari uruhendo, hewe uzogica ndiye muko nzoguha vyose bayo.
Wangoni mlioko huku sasa, siunga tena. Nimekuleta pazuri. Unajisikia
Mbona mama nani hapo?
Katika bwana, acha kuimba kizembe zembe pia.
We mama nakutegea.
Hapo hapo. Leocadia ni hapo hapo, wala ninakuachia. Hivi mnaisikia message?
We mama umenuna mno. Tuserebuke, ae, ae, tuserebuke.
Sio pengine ni kwa Alani tu. Sasa wangoni mko vizuri.
Kwa Alani, kwa Alani, kwa Alani. Kwa Alani. Vigelegele kina mama tuwasikie. Jamani, msione wivu jamani, vigelegele kwa kina mama. Jamani, Amos yuko wapi?
Pigie makofi mengi Yesu.
Hapa na hapa inakandamiza peni.
Kagacaca nyamuci wabo. Umukobwa iyo agira agende asezera abavyeyi biwe, nagasaga jewe ndagiye kwambara umuderi, umuderi wa garukundabe. Wa mukobwa nguyu yaragiye, wa mukobwa baramujanye, baramujanye igikubikubi, kubikubi imvura irahinda, nta n'ukundi vyari kugenda.
Haleluya tena. Sasa leo tuliombariki alishaoa na msindikizaye naye alishaoa. Haleluya. Sasa basi kila mmoja sogee kwa aliye wake, kila mmoja sogee sasa kwa aliye wake, kila mmoja sogee kabisa. Unafanyaje? Oya, haya twende, 1, 2, 3. Hapa hakuna upendeleo, kila mtu hapa amepata, si ndio? Yaani hata kama wewe hayupo hapa umepiga vinakutana juu kwa juu huko huko. Haleluya. Okay, kila mmoja anaweza kumbeba mpenzi wake juu kwa juu, picha zikachukuliwa. Zoezi likiwa limeisha. Twende. Weka mziki sasa. Weka mziki. Weka mziki, weka mziki, weka mziki, weka mziki, weka mziki. Ehe. Ya, hiyo nayo imekaa njema. Hiyo nayo imekaa njema. Hiyo nayo imekaa njema. Twende sasa, cheza pamoja na mtu. Yes. Yes. Hallelujah. Yes, Lord, namna hiyo. Yeah. Safi kabisa.
Chelewesha muda, naomba tuelekee kwenye ratiba nyingine ili watu sasa hivi naona vocha za matumbo zimeshaanza kidogo kukereketa watu waliokuja nao, ili pande nyingine ya biharusi ama iweze kuwatambua kwamba kuna wenzao huko. Naam, studio utakuwa unamleta taratibu. Yes. Wakati huo bwana Allan anakuja taratibu taratibu, unasogea taratibu, unasogea. Aha, twende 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 twende. Yes, asante sana studio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naangalia kama sauti yangu iko vizuri, kumbe inasikika vizuri. Asante MC, asante kwa viongozi wa kanisa la Jehovah Nissi Pentecost. Binafsi niseme asanteni kwa kuniheshimisha, haikuwa jambo jepesi. Asanteni sana. Lakini nimepewa nafasi nzuri, naomba niitumie vizuri ipasavyo ya kufanya utambulisho. Naomba kwa nafasi ya pekee kabisa nianze kwa kumtambulisha Kwa kanisa, kwa hadhira na kwa jamii nzima mlioko hapa, mke wangu kipenzi mpendwa Leocadia Patrick Duwe. Naomba nipungie mkono. Kuponi zimeshajaa tayari, kwa hiyo imefungwa. Huko naangalia angalia kivyako. Kwa nafasi nyingine ya pekee, naomba nitambulishe baba yangu mzazi kutoka wilaya ya Ngara, Kagera. Wamesafiri siku mbili njiani, namshukuru Mungu amefika. Naomba asimame tu hivyo hivyo, maana bado ni mzee kijana. Naomba asimame hivyo hivyo. Naamini ni askari jeshi anapigana vita ya Kagera, kwa naamini yuko vizuri. Naomba kwa nafasi ya pekee pia nitambulishe mama yangu mzazi Peres Ndari Haze, awapungie mkono. Huyu ndiye mama yangu mzazi, na niombe mke wangu mpendwa uangalie nao watambulishe. Nipende kumtambulisha dada yangu wa kwanza uzao wa baba na mama, awapungie mkono. Kwa nafasi ya pekee kabisa pia nipende kumtambulisha kaka yangu mpendwa Ayubu Jonas Bankwa. Huyu ndiye ninayemfuata mimi. Tunazidiana miaka michache sana, nusu tu mapacha, lakini ndio hivyo mpango wa Mungu tena. Lakini kwa nafasi ya pekee nimtambulishe pia anayenifuata Emmanuel Jonas Bankwa. Nikitoka mimi anafuata yeye. Anayemfuata anaitwa Allen Jonas Bankwa. Lakini pia nipende kumtambulisha kaka yangu mdogo wangu Fulton Redi. Hawa ndio wazazi wangu na ndugu zangu na wadogo zangu. Mnaweza mkawapokea. Asante. Nilikuwa ni fungu la kwanza. Fungu la pili, naomba nipende kuwatambulisha baba yangu wazazi wa kufikia walionipokea Mbeya, wakasema hakika wewe ni kijana wetu. Baba yangu Askofu Abiudi Adewe Simkoko na mama. Wasipokuwepo wazazi wangu hawa ndio wanaonilea. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini nipende kuwatambulisha wafanyakazi tuliokuwa tukifanya nao kazi katika mitambo ya FM Radio. Karibu. Hiyo ni timu nzima ambayo nilikuwa nayo studio za Radio Baraka FM. Nitakuwa mdhaifu kama sitawatambua uwepo wao. Lakini kwa nafasi ya pekee nipende kumtambulisha kama yupo mkurugenzi wangu fanya nao kazi katika kampuni ya Tutange Trading Limited. Majirani zangu wote wa Kigamboni, sehemu ambayo unapanda pantoni kwa jiji la Mbeya, hamjui lakini tunapajua sisi. Naomba kwa pamoja na kwa umoja wenu mtambuliwe.
Asante sana kwa utambulisho mzuri. Jamani, bado makofi hayatoshi kwa utambulisho mzuri namna hii. Safi kabisa. Karibishe Leocadia na uweze kutoa utambulisho upande wa familia yako uliokuja nayo, ili upande wa Mr. Allan.
Haleluya kanisa nzima. Asante. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mume wangu aliyeniheshimisha mpaka siku ya leo. Naomba asimame. Pili, napenda kumtambulisha babangu Mzee Siduwe, naomba asimame. Tatu, napenda kumsimamisha mamangu. Nne, napenda kumsimamisha shangazi yangu, apungie watu mikono. Tano, napenda kuwasimamisha kaka zangu wawili Bartolomeo. Kaka zangu wote wasimame jamani, ambao walinipokea katika kanisa hili. Nawashukuru sana, naomba msimame. Na mama naye pia ametoka. Mwisho napenda kuwatambulisha wana Kigamboni, majirani zangu.
Tuwatambue na wao, inawezekana sio mke wake yule. Hebu anasema kidogo wakati tunaendelea na ratiba nyingine.
Wasalimu wote kwa jina la Yesu, haleluya. Nawapenda wote. Asanteni kwa ajili ya kushiriki vyema katika tendo la rafiki yangu. Naomba nitambulishe mke wangu. Mke wangu njoo chapu hapa. Ndio mke wangu. Na mimi ni mweupe brother. Siamini nikisema mimi inatosha. Mke wangu hahitaji aseme chochote. Mama nenda ukakae, wanakufahamu.
Jamani, makofi basi na vigelegele. Na.
Bibiyana yari kiyana, yari kiyana cha hirya y'ejo, nguyo none baramujanye. Ebibiyana mukobwa mwiza, musore usimbaye n'amahoro, urasimba neza ntumponyore, aho iwanywe n'amahoro. Bibiyana yari nk'iwacu, yari nk'itaha ikaziravumera, yari nk'isenyi ikongera ikavoma. Ehe none baramujanye. Musore usimbaye n'amahoro, urasimba neza ntumponyore, aho iwanywe n'amahoro. Bibiyana yarabibitaha, Bibiyana yaha amata abana, Bibiyana yongera inyana ubwatsi, Bibiyana n'umunyaruhimbi. Musore usimbaye n'amahoro, urasimba neza ntumponyore, aho iwanywe n'amahoro. Bibiyana twahora tuyaga, twarayaguka amarirungu, none ugiye kuyagira abandi, urayaga iryo hino iryo hirya n'ibanga. Musore usimbaye n'amahoro, urasimba neza ntumponyore, aho iwanywe n'amahoro. Bibiyana naramukunda, yari umurondo w'indero rundu, niwe yakuka agasasira n'inka. Ehe
Pandisha juu unamketisha na wakuu, ndiwe uliyenikumbuka na mimi. E Baba, ushukuriwe. Umenichagua katikati ya watu waliokuwa hawafai. E Baba, umenichagua Yawe Baba, ushukuriwe. Katika watu tuliozaliwa nao Baba, umenipa neema, ninaishi kwa sababu yako. E Baba, asante, asante, asante,
Asante kwa wema wako.
asante.
Endelee kuyakumbuka na kudumu katika fikra zao. Naam. Studio, wakati unamleta aliyeandaliwa, kama ni baba, mama, aliyeandaliwa yote yule. Naam. Naam, studio asante, studio asante sana, studio asante.
Mimi nataka kuzungumza maneno mafupi, sitakuwa na maneno mengi, lakini pia nipende kuchukua nafasi kuwashukuru ndugu, jamaa na marafiki. Sana sana kabisa nichukue nafasi kumshukuru askofu kwa kazi kubwa aliyofanya. Asante kwa jinsi ulivyomlea kijana, naona amekuwa katika maadili. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Baada ya kuzungumza haya, naomba nitoe usia maneno mafupi kwa bibi harusi na bwana harusi. Sisi kama familia kutoka Ngara, lakini pia wote hapa ni wazazi, nitakuwa na maneno machache ya kuzungumza. Nipende kuwasihi katika swala la upendo. Nachotaka niwaambie, mdumishe upendo kama askofu alivyotuhusia, alivyotufundisha hapa, mfanye vile vile alivyowaelekeza. Msije mkafanya tofauti na jinsi alivyowaambia. Mume wako ametoka safari, ametoka katika majukumu, katika utafutaji, akija mpokee kadri ulivyoelekezwa na kadri ulivyofundishwa. Akija ukashindwa kumpokea katika mazingira uliyoelekezwa, uliofundishwa, huo sio upendo katika ndoa yenu. Na wewe Allan, ukifika nyumbani kama baba wa familia, umekuta labda mama ametoka, labda amechoka, labda umeona mazingira ambayo hayako sawa pale nyumbani, usije ukapaniki sana, ujishushe. Ujishushe, ndivyo walivyoelekeza hapa. Wamefundisha mambo mengi ambayo yanahusiana swala la upendo. Mama anaweza kabla hajatimiza wajibu wake katika familia kwa sababu ya mambo ambayo yapo nje ya uwezo wake, labda kujisikia vibaya baada ya kutoka nyumbani, au labda ameshindwa kuambia. Baada ya kulizungumza hili sasa, naomba nihamie upande mwingine wa pili. Hapo sitokaa sana. Ameenda nje ya geti. Labda anaweza kama baba hata simu imeita, ameshindwa kuongea pale, ameenda kuongea nje ya geti. Na wewe uko pale, roho ikabaki inaumia. Huyu ameenda kuongea na watu wengine, ameenda kuongea na nani? Hiyo ilikuwa katika mawazo yako. Ujue huyo ni mwanaume. Lakini ala na wewe upande wako, nipende kukusihi kitu ambacho ni kizuri zaidi. Ukisikia message imeingia kwenye simu ya mke wako, usiwahi kuipiliki kuijaji message ambayo imeingia ambayo ni ya mke wako, wewe haikuhusu. Message inaweza ikaingia ambayo imetokea kwa mtu labda amekosea namba, labda kuna message inaweza ikaingia inasema ah, mambo. Hiyo ukishachukua message ukasoma ile mambo, tayari katika fikira yako utaanza kuwaza, hii mtu anamwambia mambo hii iweje? Kwa katika mazingira kama hayo, ili uepuke hilo, ukiona message kwenye simu ya mke wako usijaji kichwani. Imagine kwamba labda mtu atakuwa amekosea namba katika mazingira ambayo sio ya kawaida. Baada ya mkitengeneza kitu kama hicho, kila mtu akaheshimu simu ya mke wake au akaheshimu simu ya mume wake, mkaziheshimu mambo kama hayo, naamini mtaenda kutekeleza upendo ambao utakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia mdumishe upendo kwa ndugu na jamaa ambao mnaishi nao, ambao wanawazunguka, lakini pia kwa baba askofu. Kwa baba askofu msije mkapunguza upendo. Akiugua, akipata shida yote ile, akiwahitaji iwe usiku iwe mchana, Mungu wa kwanza kukimbia kwa ajili ya kufanyaje, kumsikiza amelalaje, ameamkaje. Mmeshiriki katika zoezi hili, niwatakie maisha mema, Mungu awatangulie huko mwendako. Amen.
Jamani, makofi mengi mengi kwa mzazi huyu. Asante sana kwa maneno mazuri, maneno yenye kina, yenye weredi ndani yake. Asante sana. Naam, naomba ni kukaribisha sasa uliandaliwa kutoka upande wa bibi harusi.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Sitakuwa na mengi ya kuongea.
Mengi ameongea baba, yote ameongea baba, amemaliza. La kwenu la kwanza, mtangulizeni Mungu kwa kila jambo. Ndoa kuna changamoto, kuna milima na mabonde. Pale mnapoona magumu, pigeni magoti, mlilieni Baba yenu wa mbinguni. Hakuna jambo gumu ambalo yeye anaweza kalishindwa. Soma katika Yeremia 32 mstari wa 27. Amesema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu nisiloliweza. Mtangulizeni Mungu kwa kila jambo. Shirikianeni na watu vizuri kwa upendo na amani. Sina mengi ya kuongea, mengi ameongea baba. Mtangulizeni Mungu kwa kila jambo. Ninashukuru.
Jehova jemedari mkuu, mtenda mambo makubwa na magumu yasiyowezekana kwa akili zetu. Hata hili pia Mungu wa majeshi, kwa fahamu zetu lilikuwa gumu. Tazama Bwana Yesu Kristo, umesimamisha misiba, umesimamisha laana, umesimamisha mikosi ili jambo hili lipate kufanikiwa kwa ajili ya siku ya leo. Umesimamisha magonjwa ili bwana harusi na bibi harusi wapate kufanikiwa pande zote mbili. Bwana Mungu wa majeshi, hayajatokea yale ambayo ni ya kutisha sana, na umefanya hivyo Mungu wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nasi Jehova Nisi tunasema asante kwa ajili ya neema hii. Sasa kwa ajili ya mchana, Mungu wa majeshi, kama ulivyoanza asubuhi pamoja nasi, tunajua Mungu wa majeshi umemaliza pamoja nasi. Ni saa Bwana Mungu wa majeshi sasa ya kukiendea chakula, ninakiweka mikononi mwako sawa sawa na agizo lako Mungu wa majeshi, na kitumike kwa ajili ya kuijenga miili yetu. Ninasimama kinyume na kila uovu wowote ule uwezao kufanyika kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya tumbo lolote lile. Na kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi, kuna watu wengi, pengine kuna mwingine atakutana na chakula ambacho kwake kitakuwa ni kigumu, lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafanya wepesi ili aweze kufanikiwa kukishiriki, hata kama mboga hiyo hajawahi gusa. Kwa jina la Yesu natamka uponyaji kwa ajili ya chakula hicho. Yesu Kristo, simama utende miujiza. Ninaamini Bwana umetenda, kwa jina la Yesu, amen.
Haleluya. Binafsi napenda kusema asante kwa ajili ya wote mliopoteza muda wenu, mliotumia nguvu zenu, mliotumia akili zenu kuja kushiriki nasi katika tukio hili la pekee. Naamini mmekuja kwa sababu ni tukio la tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021, haiji kutokea mwaka mwingine. Asanteni kwa hilo. Asanteni wazazi wangu kutoka Ngara, Kagera. Asanteni wazazi wangu kutoka Songea na hata Mwanjelwa. Asanteni pia majirani zangu wa Kigamboni. Asanteni pia marafiki zangu wote ambao wamekuja kushiriki pamoja nasi furaha hii kwa siku ya leo. Nizidi kutoa kusema Mungu awabariki sana na awazidishie pale ambapo mmeweza kutoa. Amen.
Asante sana kwa shukurani hizo.
Wakati Bwana Yesu anakiendea kikombe cha mateso, ilifika wakati akachoka. Hey. Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Hiyo yote ni kwa sababu huyu Yesu aliuvaa huu mwili unaosikia maumivu. Hey. Ndipo Mungu akatuma malaika akashuka akamtia nguvu, ndipo Yesu akainuka akaendelea na safari. Hivyo ndugu yangu, hayo magumu unayokutana nayo, Yatakwisha. Hayo machozi unayoyatoa leo, hicho kilio unacholia leo, kumbuka kwamba ipo siku majibu yatafika.